Ijwi ry'Ubwisilamu risamiranira mu Burundi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah musarrifi shuhuri wal ayyam. Nahmaduhu ala ni'amihi al'izam. Wassalatu wassalamu ala khairi man salla wa sama wa tafa bil baitil haram. Sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a sabilahum bi ihsan. Amma ba'du, ibadallah, usikum wasiyatan usi biha nafsi an ittaqullaha jalla fi ula, fa fi taqwallahi salahu dunya wal akhirah. Qala ta'ala, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu ambaye kwa uwezo wake amepata uwezo wa kubadili mausiku na michana. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala anayabadilisha masiku na miezi. Ashukuriwe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake kubwa kubwa ambazo zinadhihirika mbele yetu usiku na mchana. Tunakiri kuwa ni mmoja ambaye hana mshirika na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni mja wake na ni mtume wake. Ninamuomba Allah apeleke rehma na amani kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mbora wa waliosali, mbora wa waliofunga, mbora wanaozunguka kwenye Al-Kaaba tukufu. Kama kuna watu leo wanaswali, basi waelewe swala zao hazijafikiwa kiwango cha ufanisi kama swala alizoswali Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kama wanaswaumu watu leo na kufunga, basi na waelewe kuwa saumu zao hazijafikia kiwango bora kama saumu alizofunga Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na kama leo watu wanaizunguka Al-Kaaba tukufu, basi waelewe kama tawafu yao, kuzunguka kwao Al-Kaaba kufikia ubora kama ubora wa tawafu ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana hii Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ndiye mbora wa waliofunga, mbora wa walioswali na mbora wanaozunguka kwenye Al-Kaaba tukufu. Namwomba Allah apeleke rehma na amani kwake yeye na familia yake na wanafunzi wake na kila Muislamu atakayekuwa tayari kufuata nyayo zao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, usia wangu kwanza kwenu ni ule ule ambao nafsi yangu siiachi nyuma katika usia huo. Sote kwa pamoja tushikamane, tuambatane, tuongozane katika toa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumheshimu Mwenyezi Mungu. Yale ambayo ametulazimisha kuyafanya basi tuyafanye kwa mioyo mikunjufu, na yale aliyotukataza kuyatenda basi tuyaepuke pia kwa mioyo mikunjufu, tukiamini ya kuwa katika kufanya hivyo tutapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tayari ndugu zangu Waislamu, ameahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wale watakaosimama katika mipaka yake, sheria zake wakazitekeleza, makatazo yake wakayaepuka, hao ndio wacha Mungu. Na bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapa wacha Mungu njia za kutokea katika matatizo watakayokuwa nayo. Lakini si hilo tu, ahadi nyingine, wacha Mungu atawapa riziki katika njia ambazo hawakuwa wanazitegemea. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi tuvae jezi la ucha Mungu, tuchunge mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu al-barru subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudatin faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin fidyatu ta'amu miskin faman tatawwa'a khayran fahuwa khayrun lahu wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ndugu zangu Waislamu, katika aya hizi mbili ikasema Allah, ni aya maarufu, enyi ambao mmeamini, mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa watu wa zamani kabla yenu. Lengo kubwa ni ucha Mungu upatikane kwenu. Saumu hii masiku yake yanahesabika ni siku chache tu. Hivyo atakayekuwa mgonjwa kipindi cha saumu au akawa safarini kipindi cha saumu, na atumie chakula vinywaji mchana na ahesabu masiku yale aliyokula mchana. Wale watakaokuwa na uzito katika saumu wahesabu siku zao. Faman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu, atakayejitolea kufanya kheri kwa khiari ni kheri kwake. Lakini pia mkaswaumu pamoja na kuwa mna uzito, akajikusuru mtu akaweza kufunga, ni bora kwake afunge. Watukufu wa Islam, aya hizi ninapozisoma kidogo, baadhi ya watu waweza kuchanganyikiwa, wanaweza kushangazwa na haya, kwa sababu tumezoea na ni jambo limezoeleka kuona aya hizi zinasomwa sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ni aya ambazo nafasi yake tumezoea kuzitumia tukazijaalia kuwa ni aya za msimu au aya za season. Na Ramadhani ni season, ni msimu. Sasa aya hizi mara nyingi huja kusomwa mwezi wa Ramadhani, utazisikia mimbari zote duniani zinarindima, zinanguruma kwa aya hizi tulizozisoma hapa. Cha kushangaza ndugu zangu Waislamu, nikiona leo zinakuja kusomwa tena kwenye mimbar, wakati tayari leo tuna miezi miwili Ramadhani imeondoka. Kwa nini aya hizi zimerudi? Hili ni suala ambalo waweza kujiuliza baadhi ya watu. Ndugu zangu Waislamu, tuna makusudi nzima ya kuzileta aya hizi ambazo zinahusiana na saumu ya Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani kuondoka. Ni kwa nini ndugu zangu Waislamu? As-salafu salih, as-salafu salih hinama kana yanqadi wa yantahi Ramadhanu kana yusibuhum alwajal wa yakhafuna khawfan an la yutaqabbala minhum wa yas'alu nafsahu wahidun wa yaqulu hal tuqbila minni. Watukufu wa Islam, lengo kubwa la kuzisoma aya hizi ni kupata mazingatio, kwani wengi wema waliotutangulia katika huu Uislamu, maswahaba na wanafunzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wao Ramadhani ilipokuwa inaondoka kwenye kipindi kama hiki, masiku kama haya, wao fikra zao zilikuwa bado zinaifikiria Ramadhani. Haikuondoka Ramadhani ikawaacha na wao wakaisahau. Hapana, haikuwa katika tabia zao, bali wao Ramadhani waliishi nayo, lakini baada ya Ramadhani kuondoka wakawa sasa wanajenga hofu ndani ya mioyo yao, wakijiuliza suala moja tu: je, tulikubaliwa tulioyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ndugu zangu Waislamu, hili ni suala ambalo liliwakereketa sana maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na halikuwakereketa ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani kuondoka. Na ndiyo maana ukisoma katika historia zao na maisha yao utakuta wema waliotutangulia, baadhi yao walikuwa wanaizingatia Ramadhani baada ya kuondoka, wanaifikiria kwa muda wa miezi 6, bado wanafikiria Ramadhani na saumu zao. Baada ya miezi 6 wanafikiria Ramadhani ijayo katika mwaka mwingine. Kwa hiyo mwaka mzima akili zao zilikuwa zinazungukwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakizingatia na kukumbuka ubora wa mwezi wa Ramadhani, fadhila za mwezi wa Ramadhani, makubwa yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Madhambi ya watu yanasamehewa, watu wa motoni wanafutwa ndani ya moto, wanaachwa huru na Allah. Kwa si mwezi wa kawaida, ni season hii, ni mwezi wa maajabu, ni mwezi wa kuvuna kwa Waislamu. Hivyo maswahaba wakawa na ugawa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza miezi 6 baada ya Ramadhani kuondoka, Bado mioyo yao imejawa na huzuni. Je, tumekubaliwa tuliyoyafanya? Ndugu zangu Waislamu, hili ndilo suala ambalo leo nimelileta mbele yenu. Kila mmoja akae nalo na aongee na nafsi yake, aiulize, hal tuqubila minni, je, nimekubaliwa na mie? Tukisema haya ndugu zangu Waislamu, kuna watu leo masha Allah wao tayari yaftakhiruna bima hasaduhu fi shahri Ramadhan, wao tayari leo wanasherehekea, wanafurahia, wanajigamba kwa yale walioyapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tayari kweli katueleza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wa fi hadithin akhar, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, atakayefunga mwezi wa Ramadhani kwa utulivu, moyo umekunjuka, amefurahia ibada hiyo, akitegemea malipo kwa Allah, hana kinyongo wala chuki wala mifundo na Ramadhani, akaipokea kwa roho nzuri, huyu Ramadhani itaondoka amesamehewa madhambi yake yote, hana dhambi hata moja. Na atakayesimama usiku wa Ramadhani kuswali tarawehe hizo kwa roho nzuri, bila kinyongo wala karaha, akitegemea malipo kwa Allah, aelewe ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi yake yote yaliyotangulia. Kwa hizi ahadi, ndugu zangu Waislamu, baadhi ya watu mashaallah wajipiga vifuani, wanaona tayari wamekamilisha, wametengeneza, ni mavuno makubwa wameyapata, ni faida nyingi wamezipata, na kweli ni faida. Tatizo ndugu zangu Waislamu, fahumul yawma fi ta'ati mutahawanun wa ala almaasi mutaqaddimun. Leo katika mambo ya taa ya ibada, mguu umekuwa mzito, wamepuuza kabisa. Misikitini hawamo, masuala ya sadaka kutoa tena hawamo, mambo ya kheri, zile huruma huruma za kuwahurumia watu, mtu ana shida unamsaidia. Alikuwa mtu katika Ramadhani ikitoka adhana na ndizi yake anaikata katikati anampa jirani yake, alama za mapenzi na huruma vimeondoka, hakuna. Leo tumerudi katika hali ambazo mbaya kupita maelezo. Baadhi yetu wanaswali wakitaka, wasipotaka hawaswali. Baadhi yetu sadaka zao ndogo ndogo kuwasaidia watu tumesimamisha, hamna tena. Baadhi yetu mtu kumhurumia mwingine ana tatizo, kama tulivyokuwa na huruma katika mwezi wa Ramadhani, vimeondoka, vimekwisha. Labda dhana zao watu hakuna haja ya kujikarifisha, kujisumbua kufanya kheri tena, tumekusha limbikiza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuna vingi tumepata. Wanajidanganya hao ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, angalia misikiti ilivyochea leo, mpaka Ijumaa bado katika msikiti kuna uwazi baina ya mtu na mwingine. Tukijikusanya tukapanga swafa sawasawa za kuenea, labda msikiti mzima hatuwezi kuzidisha swafa 3 au 4, na nyuma yetu kutabaki uwazi wa swafa 2 au 3. Aibu kwa umma wa Kiislamu, watu walioifurika misikiti na wakaijaza katika mwezi mtukufu Ramadhani wamekufa, wameondoka, tumekwisha wazika wote, wamehama miji, hawapo. Mbona bado tunaishi nao? Majumba yao ni yale yale, ni majirani zetu kama ilivyokutwa, tunaishi nao mitaani, lakini leo wako wapi maskini? Katika mambo ya kheri hawapo, wamekuwa ni wapuuzi. Na kibaya zaidi katika mambo ya maasi, madhambi, wao ndo wanaendea haraka. Sasa ndugu zangu Waislamu, hii ni hatari iliyokuwa kubwa, suala la kujiuliza, tunajivunia saumu zetu, je, zilikubaliwa? Suala ambalo liliwakereketa maswahaba wa Mtume na wema waliotangulia. Ramadhani ikiondoka wanabaki na hili suala, wanajiuliza kwa muda wa miezi 6, wanazunguka nalo. Na hili watukufu wa Islamu lina msaada mkubwa katika maisha ya Muislamu. Kukaa unafikiria kheri uliyoifanya imefika haikufika, hili lina faida, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa na wasifu waja wema, wacha Mungu, wenye tabia nzuri.
Akasema walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Katika sifa za wacha Mungu, watu wazuri ni wale ambao wanayafanya mazuri walioyafanya ya kheri wakayatenda, lakini baada ya kuyafanya mioyo yao ikajenga hofu, wakabaki na uoga katika nafsi, wanajifikiria watakavyorejesha kwa Allah, watayakuta kweli yale walioyafanya mazuri yamefika kwa Mungu au yamezuiliwa, yamekutana na vizuizi vikayazuia. Wanajenga hofu katika mioyo yao, hawajiamini kama wamefanya mazuri, wanakuwa na uoga. Ulaika yusari'una fil khairat. Mungu anasema watu wenye tabia kama hizo utawakuta kila siku wanakimbia haraka kuyafanya mazuri. Wahum laha sabiqun, na wao wanakuwa wametangulia kabisa na kushindana katika kuyafanya mazuri, kwa sababu hawaamini mazuri waliyofanya kama alifika kwa Allah. Kwa hiyo wanakuwa na hamu ya kufanya mengine mazuri ya ziada. Lakini ukijijenga katika moyo kama nimekwisha fanya, nimefaidika, nimepata makubwa, litakupa uvivu, litakufanya urudi nyuma, utapoteza kasi na nguvu ya kufanya kheri. Utaona mashallah, nimerimbikiza, nimeswali, nimepata Lailatul Qadri, nimerimbikiziwa thawabu za miaka 80, nina milima ya maheri yaliyokuwa mengi. Kwa hiyo hata kama leo sikuswali, kesho sikufunga sunna, sikutoa sadaka msikitini au mitaani, hakuna hasara. Hasara ipo ndugu yangu Muislamu, kwa sababu haujui kama uliyofanya yalifika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni siri ya Allah, na ndio maana Mtume akatutahadharisha akasema, rubba saimin laysa lahu min siyamihi illa al-atashu wal-ju'u wa rubba qa'imin laysa lahu fi qiyamihi illa as-saharu wat-ta'bu. Yawezekana mwenye kufunga asiambukii, asipati katika saumu yake isipokuwa njaa na kiu tu. Kashinda na njaa hakula, kashinda na kiu hakunywa, hivyo hivyo, lakini kheri kwa Mungu hakupata. Na inawezekana mwenye kusimama usiku asipate katika kisimamo chake isipokuwa tabu na mchoko, lakini kheri kwa Mungu hazikufika. Sasa haya ndugu zangu Waislamu, tuna haja ya kuyazingatia, tuna haja ya kuyafikiria, tuna haja ya kuishi nayo. Tufikirie saumu zetu, visimamo vyetu, ibada zetu katika Ramadhani vilifika kwa Mungu. Leo ndugu zangu Waislamu, mpaka Qur'ani wameihama watu. Tangu Ramadhani imeondoka, kuna mtu hajakaa chini kushika mushafu asome Qur'ani, kisha aga amefunika na kaacha, hana muda tena. Ndugu zangu Waislamu, maisha tuliyokuwa nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo maisha anatakiwa Muislamu awe nayo baada ya Ramadhani, na akifanya hivi anakwenda anayalea, anayachunga yale mazuri aliyoyafanya katika Ramadhani, yanakaa katika usawa. Unaweza kuwa masha Allah ulifanya na ukafaidika, thawabu kaandikiwa, thawabu kazipata tena nyingi, lakini suala zile thawabu ulizozipata bado zipo kamilifu, bado zinaenea kama ulivyozipata? Hili pia ni suala la pili, kila mtu ajiulize. Inawezekana ulifanya Ramadhani saumu yako, visimamo, Qur'ani, dhikra, alhamdulillah, sadaka, Mungu alipokea, lakini mpaka leo mwezi huu wa Dhulqaada, baada ya miezi miwili Ramadhani kuondoka, bado ile hazina yako imekamilika, bado ile hazina yako inahifadhika, imekaa salama kiasi ambacho ukirudi kwa Mungu wewe utapata kitu cha kufurahisha. Kuna baadhi wameshaharibu, kama uongo tayari wameshaanza sema, kama kula vya haramu wameshaanza kula, kama kufanya mabaya wamekushaanza kufanya, kama kupuuza swala, kuacha kuswali, kuna swala hawaswali, na wakiswali wamechelewa nje ya muda wa swala. Na yote haya ni makosa, ni madhambi, yanakwenda kwenye ile hazina yako uliipata mwezi wa Ramadhani, yanakwenda yanapunguza. Hili ndugu zangu Waislamu, kila Muislamu alizingatie kama lilivyo. Fattaqullaha ibadallah, ittaqullaha ibadallah, wa'tabiru bimururi allayali wal ayyam, wa'tabiru bisur'ati mururi allayali wal ayyam, wa'lamu annaha bimururiha tu'khadhu min a'marikum wa tutwa sawahifu a'malikum. Ndugu zangu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tuzingatie sana kasi, haraka ya masiku yanavyokwenda. Angalia leo ukiamka ukazunguka kidogo tu, ghafla unachukia jua limezama, magharibi imeingia. Ukirudi nyumbani ukapumzika ukalala kidogo, alfajiri imeenea, adhana zinatoka, siku imekwisha, na kesho na kesho kutwa, wiki imekwisha, mwezi umekwisha, kufumba na kufumbua, mwaka umekwisha. Siku zinakwenda kwa kasi. Zingatia hilo, kumbuka hilo, litazame kwa jicho la karibu, na kadiri siku zinavyokwenda kwa haraka ndivyo umri wako unakwenda unapunguka, na karatasi za mema yako au matendo yako zinakwenda zinapungua, karatasi moja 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 moja, kwa sababu kila mwanadamu analo daftari lake la kuandikwa matendo, na lile daftari lina karatasi au volume ya karatasi yake ni sawasawa na siku zako za kuishi duniani. Kwa kila siku inafunuliwa karatasi moja ya kuandika mambo yako mazuri au mabaya, yote yanaandikwa. Kesho ikifika inafunuliwa karatasi ya pili, inaandika mambo yako utafanya kwa ile siku, mazuri au mabaya, kila siku. Kwa siku zinavyokwenda, elewa kama karatasi za kuandika kheri zako mabaya yako zinakwenda zinapungua. Itafikia siku ukurasa wa mwisho, karatasi ya mwisho inafunuliwa, na huku nyuma kuna kuvertir au kijalada, hamna karatasi nyingine ya kuandika, na hapo ndio mwisho wa maisha, kwa sababu hauwezi kuendelea kuishi wakati kitabu kimemaliza karatasi. Watakuandikia wapi? Karatasi zinavyokwenda zinaisha, na ndivyo umri wako unakwenda unapungua. Ili lizingatie, usije ukafanya vurugu, ndugu yangu Muislamu, ya kuharibu matendo yako mazuri yako ulioyakusanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ukayaharibu. Siku inavyokwenda unaharibu, kesho unaharibu, kesho kutwa unaharibu, siku zinakwisha na mema kule kwenye hazina yanakwisha. Na haya mema au matendo yetu ndio tutakayoitwa kwayo na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, pale atakapotoa tangazo, tumefufuliwa waje, tumesimamishwa mbele yake Allah analitoa tangazo akisema, ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Hadithun rawahu Muslim. Ndugu zangu Waislamu, wito wa Allah, tangazo la Allah, tumefufuliwa siku ya Kiyama, vitabu sasa vya zile siku zetu na matendo yetu vimekadimishwa, vimefikishwa, vimeandaliwa rasmi. Tumefufuliwa makaburini, tumesimama uwanjani na vitabu vimepangwa. Tangazo la Mungu linatoka, enyi waja wangu, leo tambueni kazi ni mbili tu. Moja, haya mnayoyaona hapa ni yale matendo yenu mlikuwa mkiyafanya. Sisi tuliandika, tukakuchungieni, tukakuhifadhieni. Mlivyokuwa mnafanya siku hadi siku, kile karatasi ikipekuliwa inaandikwa. Sisi tulikuwa tunakuchungieni, tunakuwekeeni. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum, haya ni matendo yenu leo, tulikuchungieni, tulikuhifadhieni, tulikuwekeeni. Thumma uwaffikum iyaha, sasa leo ni siku ya malipo, tutakulipeni sawa na haya yamo ndani ya daftari. Faman wajada khairan falyahmadillah, atakayekuta kheri ndio zimejaa humu amshukuru Allah, kapita, kafaulu, kapona. Waman wajada khaira dhalika fala yalumanna illa nafsahu, na atakayekuta kinyume na hayo, manake mabaya, sasa huyu asilie na mtu, aliye na nafsi yake kaharibu mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, huu ndio mwisho wa maisha ya mwanadamu. Safari yetu inakusanya mema na mabaya, lakini yatakayomsaidia mja ni mema kuwa mengi mbele ya Allah. Sasa yale mazuri tuliyoyahifadhi, tuliyoyakusanya, tuliyoyapata, tuliyoyavuna katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, chunga sana, ni mtaji mkubwa, usiuharibu. Chunga sana, usiuporomoshe ukauharibu, ni mtaji wako huo, ndio utakaosimama nao mbele ya Allah siku ya Kiyama. Ittaqullaha ibadallah, ittaqullaha jalla wa ala, wahafidhu ala a'malikum wa kunuzikum allati idakhartumuha li akhiratikum. Ndugu zangu Waislamu, ninarudi kukuhusieni mara nyingine, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mchunge sana, chunga sana Matendo yenu, hazina zenu ambazo mmezichuma kwa ajili ya akhera yenu. Wallahi ndugu zangu Waislamu, tunachoka sana katika ibada za Mungu. Hakuna ibada nyepesi. Asili ya ibada ni mzigo. Asili ya ibada ni tabu. Asili ya ibada ni shida. Na hilo alilielewa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alijua kama katupa kazi nzito, na ndio maana kwenye Qur'an alisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niliwapa amana viumbe. Amana ni ibada hiyo, lakini viumbe wote fa abaina an yahmilnaha, wakakataa kuipokea amana hiyo, ibada hizo, kuswali mara tano kwa siku, kufunga mwezi wa Ramadhani, kutoa zaka na sadaka, wakakataa kabisa viumbe wengine. Wahamalaha al-insan, binadamu akasema mimi nitabeba, nitachukua, ni nzito. Viumbe vingine walikataa kabisa, walijua hawatoweza. Wa innaha lakabiratun illa ala al-khashi'in, Mungu anasema ibada ni nzito isipokuwa kwa wale wacha Mungu wenye kumuogopa Allah. Ndio utamkuta anajilazimisha, ni vizito lakini hivyo hivyo anabeba tu. Saa sita ana njaa, hakula siku hiyo, lakini ikitoka adhana anaingia msikitini anatawadha hivyo hivyo, na udhaifu wake, ameregea, hana nguvu, kinywa kinanuka, kinatoa harufu mbaya, kijala tangu asubuhi. Unamkuta msikitini kasimama, Allahu akbar, dhaifu, hana nguvu. Wa innaha lakabiratun, Mungu anasema ni nzito, sio nyepesi ibada, illa ala alkhashi'in, isipokuwa kwa wale wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, wao ndio wanakubali kubeba ule uzito. Alfajiri adhana inatoka, mtu ndio usingizi unachemka, labda akakosa usingizi usiku mzima. Wenye watoto, mtoto kalala analia, usingizi kaukosa, mbu zimesumbua na joto, eti ka usingizi kanaanza kuja saa 9 ya usiku, saa 10:30 tu adhana inatoka ya alfajiri, saa 1:30 kalala mtu, lakini ikitoka adhana anakubali kuvunja usingizi wake, anaamka ameregea, miayu ya usingizi anapiga hovyo, lakini anatawadha maji ya baridi, anakwenda kuswali. Innaha lakabiratun, swala ni ngumu, illa ala alkhashi'in, isipokuwa kwenye kumuogopa Mwenyezi Mungu ndio anakubali kuiswali. Sasa ndugu zangu Waislamu, ibada ambazo tunazozifanya ni nzito, ni ngumu, thawabu tunazozipata tumezichokea, tumezifanyia kazi. Usije ukaziharibu thawabu zako baada ya kuzipata kwa vitu vya upuuzi upuuzi. Acha michezo ya dunia, acha upuuzi wa dunia, acha ujinga na upumbavu. Lea thawabu zako, chunga thawabu zako, linda thawabu zako. Huo ndio mtaji utakaosimama nao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Siku atatangaza, anasema haya ni matendo yenu leo, ninakulipeni kama mlivyotenda. Atakayekuta mazuri humu amshukuru Allah, atakayekuta mabaya humu ajilaumu mwenyewe, hakuna aliyemfanyia, ni yeye alikuwa anafanya hayo. Ibadallah, yaqulu al-barru jalla wa ala, wa ati'u Allaha war-rasula wala tubtilu a'malakum. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasula wala tubtilu a'malakum. Mungu anasema, enyi ambao mliamini, mtiini Allah na mumtii mtume, wala msiharibishi matendo yenu. Huu ndio usia ambao Mungu katupa kwenye Qur'ani, na ndio usia ninakuleteeni leo, mbaki nao. Enyi mlioamini, mtiini Mungu na mumtii mtume, wala msiharibu matendo yenu. Ramadhani imeondoka, masha Allah, tumepata kheri zilizokuwa nyingi, zilindeni, msije mkazivuruga baada ya Ramadhani. Kuipata Ramadhani nyingine ni majaliwa, na kila siku mnakwenda makaburini kuzika, mnaona tena watu wa miaka yenu, kila aliyekaa humu tunawazika watu wa umri wake. Ukiwa ni mzee, tunawazika wazee wenzako. Ukiwa ni kijana, tunawapeleka vijana wenzako. Ukiwa ni mtoto, tunawapeleka watoto wenzako. Sasa kama tunawapeleka watu wa mfano wako, hakuna ajabu na wewe kesho, kesho kutwa, baada ya wiki, baada ya mwezi, tukakupeleka na wewe. Haina ahadi hii, haingoji kuumwa, eti umeumwa, umedhoofika, umelazwa hospitali, una mwezi mzima na uko ndani ndio unakufa. Hamna kitu kama hicho. Unaumwa unakufa, haujaumwa unakufa, na uko mzima unatembea. Watu wanasikia kesho fulani kafa. Sasa jiandae, usiharibu matendo yako, ukienda mbele ya Mungu hauna mzigo wa kutosha. Sallu ala rasulillah biamrin tanzili min rabbikum.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithalan li amri llahi wa hubban bi rasulihi alkarim. Naqul Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba'a Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa an sittati al-baqin al-mubashirin bil jannah wa anna ma'ahum bi'afwika wa ihsanika wa karamika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad.
Nur. Ijwi ry'Ubwisilamu risamiranira mu Burundi.